Katika swala la uozeshaji
Naam.
umeeleza kwamba anayejuzu kuozesha kwamba anaanza baba, babu na wengineo kama ulivyoeleza. Sasa basi, mfano mimi tumezaliwa wanne kwa baba ambaye mama na baba hawakufunga ndoa. Tumezaliwa dada wawili labda na wanaume wawili. Je, baba anajuzu kumuoza dada mwanaye ama mimi kaka yake anajuzu kumuoza? Hilo la kwanza. Sijui nimeeleweka hapo?
Nakuelewa vizuri.
La pili, nakuja katika swala la kurithi. Kurithi ni umesema kwamba umegawanyika sehemu kama nne. Anayejuzu kurithi ni kwamba mpaka papatikane kifo. Mfano mimi nina watoto 7, sijafa, niko hai mimi Bakari. Sasa na nimeona kabisa kuna watoto wangu wengine kidogo wana shida, na mali zangu mimi nikaona niwagawishe mapema nikiwa bado niko hai. Mimi sijafa, lakini nimegawa mirathi. Je, mirathi itakuwa iko sahihi? Hapo vipi? Asante.
Shukran. Swali lake anauliza kwamba baba amezaa watoto wake wanne nje ya ndoa, lakini katika hao wanne kuna wa kike na wa kiume. Sasa dada yao anataka kuolewa, yule baba hawezi kuozesha. Je, wao kama kaka zake yule binti wanaweza kumuozesha? Jawabu la, hawawezi kuozesha. Mwenye ruhusa ya kumuozesha dada yake ni kaka aliyezaliwa mama mmoja na dada yake. Tuko pamoja? Ni kaka aliyezaliwa mama mmoja na dada yake, mama mmoja na dada yake anaweza kumuozesha, anaweza kumuozesha. Na mtoto nasaba huwa inahama kutoka kwa baba inakwenda umamani, lakini haina maana kuwa mjomba naye baba. Haina maana hiyo. Bado katika taratibu za aulia mjomba sio walii. Isije ikatokea kwa sababu mtoto nasaba inakwenda mjombani wakasema mimi nakuwa walii wake kwa sababu mjomba. Hapana, yule mtoto kimsingi ni kwamba amepoteza ile wilaya ya kisheria. Kwa hiyo kadhi au sultani anaweza pia kumuozesha yule mtoto. Kwa hiyo wale kaka zake sasa waliozaliwa wote nje ya ndoa kwa mujibu wa sheria, hao hawawezi kumuozesha, ila kaka yake aliozaliwa naye mama mmoja yule anaweza kumuozesha. Tuko pamoja? Swala ya pili, na watoto wangu mimi najua wakorofi, nikaamua kuwapa kabla ya mimi kufariki. Kisheria hii inaitwa hiba. Kuna hiba na kuna mirathi, na nitakuja kuzungumzia mbele hiba ni kitu gani. Lakini hiba maana yake ni kitu ambacho mtu anachotoa kwa ridhaa yake yeye mwenyewe, na hiba ina nguzo zake, ina masharti yake. Sio kila mtu anaruhusiwa kutoa hiba. Kuna watu wamekatazwa na sheria kutoa hiba. Mwenda wazimu hawezi kutoa hiba. Kwa kuwa mimi mwenda wazimu na mali yangu naamua kuchukua ila nampa mtoto wangu, nikishakuwa mwenda wazimu sheria inanikataza kutoa hiba. Lakini ikiwa mzazi ana akili timamu na ana watoto wake akaamua kuwapa kabla hajafariki, kisheria inaruhusiwa, na hiyo inaitwa hiba. Hata ukiamua kumpa mwanao mmoja nyumba kabla hujafa, hii nakupa mwanangu ni nyumba yako, basi ile umempa, na ukifariki atakuja kuingia katika mali nyingine kama mrithi, ila ile inakuwa ni ya kwake. Hiyo kisheria inaitwa ni hiba na inakubalika, isipokuwa ulama wanatahadharisha, inaleta fitna. Inabidi uwe makini, inaleta fitna baina ya watoto, kama unavyoona Yusuf na baba yake, yale mapenzi alivyompenda sana ikamletea fitna. Mfano wake wa hiba inaruhusiwa, ila inaleta fitna katika sheria. Naam.